Tarehe 7. Ofisi ya mkuu wa mkoa, kazi yetu kubwa ni kukwamua. Mkikwama nyinyi huku kwenye manispaa mkakaa kimya, sisi huku hatuwezi kujua, hatuwezi kuishi kwa kupiga ramli.
Basi mkuu, kuanzia sasa hivi kile kitu ambacho tutaona pengine kiko nje ya uwezo wetu, mimi nitakuja mwenyewe physically.
Tupeane taarifa haraka. Yaani sisi pale mkoani hatuna kazi zaidi ya kukwamua kazi zenu.
Sawa.
Na certificate ilishatoka tu, wanatuambia sisi tunafuatilia.
Sawa,
Huko kwenye mkutano wa tarehe 25 silikuwepo.
nilikuwepo.
Umesikia testimony za baadhi ya wakurugenzi waliokwama wakaja mkoani wakatutaarifu na hela ikafanya nini?
Nikatoka.
Ikatoka. Sasa wewe ulikwama ukakaa kimya.
Sawa,
Maanake unavyokwama, unavokaa kimya, unaharibu heshima ya TBA. Utawafanya watu wafikie hatua waseme TBA haiwezi kufanya nini? Haiwezi kufanya kazi. Sasa wewe ulioko site lazima uonyeshe kwamba TBA wanao uwezo wa kufanya kazi, pamoja na kuhakikisha kwamba unachukua kila hatua ya kushirikisha viongozi wako ili majawabu yapatikane kwa wakati na ujenzi ukamilike kwa wakati.
ndio, sawa,
Sasa angalia leo hii manispaa inakaa pale juu. Hizo ni gharama zingine ambazo hazikuwepo kwa sababu ya kuchelewa na kutokuwa na matumaini ya jengo lao kukamilika kwa wakati. Sasa ufike mwezi wa 12 tena tupeane story. Kwa jambo la kutokubaliana.
tutajitahidi mkuu, tutajitahidi kutoa kabla ya huo muda.
Mtoto wangapi? Ah, wewe mkongwe. Mwingine wa asubuhi nani? Asubuhi siku. Eh? Walikuwa wanajifungua ngapi hapa? Average kwa month. Sema afisa. Ah, mazingira yao. Huko kumekuwa kituo cha msaada sana. Hasa Kimara hii hospitali yenu mlikuwa mnatumia kubwa ilikuwa ni Palestina pale. Sasa hivi kuna kituo cha afya hiki kinajengwa na tayari upande mmoja tulisema angalau huduma zianze kutolewa wakati tukipambana kukamilisha ujenzi wa kukamilisha kituo chote kikamilike. Hilo tu lilitosha kuonyesha kwamba kuna nia njema. Na ubaya wenu mnachaguaga viongozi wasiokuwa na shida ya maendeleo, wana shida na ajira. Sasa nendeni mkawaambie huduma mbaya. Wafuateni madiwani wenu, wafuateni wabunge wenu, waambieni huduma mbaya. Hawajui hata nini kinaendelea hapa. Na hao ndio mliowachagua kuwa wawakilishi wenu. Sasa ni vyema pia mkajifunza kujua umuhimu wa kushirikiana na kuthamini kwa kila unachokipata. Sasa hivi tunahangaika kutafuta pesa bilioni 1 na milioni 500 tujenge hospitali ya wilaya. Ubungo haina hospitali ya wilaya. Niambieni hapa, kiongozi gani wa kwenu mmemsikia anapiga kelele anahitaji hospitali ya wilaya kwa ajili ya afya zenu?